Kiongozi wa dini huyu ni nani? Na hapa tunazungumzia askofu ndio ambaye amesikika sana hivi karibuni, tumemsikia. Na mimi nataka kumwelezea askofu kwenye Biblia anazungumzwaje. Biblia inasema kwamba basi atamanie kazi ya uaskofu atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe ni mtu asiyelaumiwa. Basi imempasa askofu awe ni mtu asiyelaumiwa. Mungu anatoa masharti. Hata mimi wananiita askofu, na wewe mtu yeyote unaweza kaitwa askofu, lakini ni lazima uqualify, umeet, uweze kwenda na vigezo vya askofu. Sasa mimi nataka kuambia ndugu zangu, Watanzania wanajua na ninyi wenyewe mnajua, tukitaka kumzungumzia Askofu Kakobe ni lazima tuwe wazi. Na kwa bahati nzuri mimi mnanifahamu, nimelelewa katika makuzi ya dini, nakaa kwenye dini, nawaheshimu sana maaskofu, naheshimu sana mashehe, ni rafiki zangu hao, au ni watumishi wa Mwenyezi Mungu. Ukikaa na shehe ujue utapokea kitu kimoja kizuri, ukikaa na askofu ujue utapokea kitu kimoja kizuri, lakini ni lazima kundi hili la watumishi wa Mungu waweze kwenda na vigezo vinavyotakiwa. Sasa mimi nataka kuambia hivi ndugu zangu, Askofu Kakobe hakuna Mtanzania asiyejua kama ni mpinzani wa CCM. Hajawahi kuiunga mkono CCM tangu baba wa taifa. Wakatoliki walipotangaza kwamba wanataka kumuingiza baba wa taifa kwenye kundi la watakatifu, ndio alikuwa askofu wa kwanza kupinga. Yeye sio Mkatoliki, ila alikuwa askofu wa kwanza kupinga. Mimi nataka tu niwape maeneo tu kwa sababu kuna mtu mmoja amesema kwamba tunapomkanusha Kakobe tutoe takwimu. Mimi natoa takwimu kwamba hajawahi, yani alikuwa mtu wa kwanza kupinga hilo la Wakatoliki ambalo sio la kwake. Akasema Nyerere hawezi kuwa mtakatifu. Wao wenye dhehebu wanafikiri kwa matendo aliyoyafanya wanamuingiza kwenye kundi la watakatifu, lakini yeye kule akatumia madhabahu. Na ndugu zangu, ni mbaya sana kuitumia madhabahu ya Mungu kwenye siasa. Madhabahu ya Mungu inatakiwa itumike kwa ajili ya kuponya roho za watu. Wako watu mle, ndugu zangu wanahabari, wanakuja makanisani, wana shida za ndoa zao, ndoa zao zimewatesa. Wako watu mle wanaingia makanisani, ndugu zangu, hawajapata watoto, wamezunguka mpaka ndoa zimeyumba, wamekwenda kila hospitali mpaka uchumi umeyumba, wana shida. Wako watu wanakuja makanisani wanaumwa magonjwa mazito yasiyoambukiza na yasiyotibika, magonjwa mazito kama kansa, wamekata tamaa. Kwa hiyo wanataka kusikia wewe askofu, mtumishi wa Mungu, kwenye madhabahu unazungumza kitu cha kuwaponya. Kama wangelitaka siasa, wangelikwenda kwenye vyama vyao. Wana nafasi waende CCM, watakutana na mikutano. Sisi tulikuwa na mikutano, tumesikia maneno ya siasa huko. Wangelitaka wangeenda kwenye People's huko, wangesikia huko. Lakini wakija kanisani wanataka kumsikia askofu akisema hivi. Sasa ndugu yangu huyu alishasema kwamba alishamponda baba wa taifa. Watanzania wote tunafahamu. Sasa kama alishamponda baba wa taifa, rais gani anaweza kupona? Sasa baada ya pale, Kakobe ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza. Mimi nataka nimuelezee, namuelezea tu Kakobe ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza, kama mnakumbuka kipindi TLP ikiwa na nguvu, mgombea wa urais wa TLP akiwa Agostino Lyatonga Mrema ndo alijitokeza kuwa meneja wake, na akasimama kwenye madhabahu akasema ameonyeshwa na Mungu Lyatonga ndo anakwenda kuwa rais wa mwaka 1995. Mimi nataka kuwauliza Watanzania, anaposema Magufuli atubu, Kakobe ametubu wapi kwa dhambi hii aliyowadanganya Watanzania? Ametubu wapi Kakobe kwa dhambi hii aliyowadanganya Watanzania kwamba Mrema atakuwa rais mwaka 95? Miaka mingapi imepita mpaka leo? Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ni pamoja na kutubu, tunaishi kwa toba. Kama yeye ameweza kutumia maandiko akasema kwamba kiongozi wetu atubu, mwenyekiti wangu atubu, mimi nataka kumuuliza Kakobe, umetubu wapi Kakobe kwa ajili ya haya? Lakini baada ya kuona kwamba TLP haieleweki, kamhama Mrema, sasa hivi tunamuona yuko na Chadema, na kwa sababu ndio wamekuwa wakilalamika kwamba nani demokrasia inabanwa, wameona wamtumie kama msemaji wao. Sasa mimi namuuliza kwamba mbona hajawahi kusimama hata kusema, hajawahi kusimama hata siku moja kusemea mazuri ya CCM yanayofanywa na Magufuli. Mimi nampenda, mfano ndugu zangu niwaambie wazi. Mimi nampenda mtu mmoja anaitwa Askofu Gwajima kwa sababu wazi amezungumza kwenye madhabahu mazuri anayofanya Magufuli. Sasa mimi namtaka Kakobe, kama alizungumza juzi mabaya, asimame kwenye madhabahu aseme mazuri anayofanya Magufuli. Kwa sababu sasa nataka kusema mtu ana pande mbili. Rais wangu sio malaika. Kuna maeneo anaweza kuteleza.
Lakini nataka kusema kwamba toka sasa, toka alipoanza miaka miwili, Watanzania tumeshuhudia akiwa anafanya vizuri sana. Amewataka watu wakafanya mikutano majimboni. Ameminya wapi demokrasia? Mbunge gani ambaye atasema kwamba mimi nimekatazwa kufanya mikutano jimboni? Lakini pia mikutano ya vyama bado watu wanafanya, wanakutana kwenye kumbi wanafanya mikutano mikuu. Lakini pia ndugu zangu, kama huyu ni dikteta, wanahabari jiulizeni, hata sisi CCM hatufanyi mikutano ya hadhara. Yeye alichokifanya Mheshimiwa Magufuli, rais wangu mpendwa, rais bora nambari 1 duniani, mimi nasema alichokifanya ni kurudisha nidhamu iliyokuwa imepotea. Ninyi wanahabari ni mashahidi, tumekwenda kwenye mikutano mingi, mimi na nyinyi tumekwenda kwenye mikutano mingi sana ya siasa za awamu ya 4. Anasimama mwanasiasa ni kumtukana Rais Kikwete mwanzo mpaka mwisho, ni kumtukana Mama Salma Kikwete mwanzo mpaka mwisho. Ni tumeshuhudia matusi makubwa kabisa. Kakobe awamu ile alikuwa wapi kuwakemea wale watu kama ni askofu? Alafu mimi nashangaa amepotea, alipotea Kakobe, ameenda, alitokea, sio ametokea wapi? Naona ameona aibukie na hili. Sababu alipotea. Sisi wahubiri tuliona kabisa amepotea kwenye ulimwengu wa roho. Ndio ninachoweza kuwaambia ndugu zangu. Alikuwa amepotea kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu muda mwingi aligeuza madhabahu ya Mungu kuiweka kuwa ya usanii sanii, kuiweka siasa. Mara akiondoka watu wanaangalia TV pale. Ye, demokrasia iko wapi? Anapozungumzia demokrasia, Biblia inasema kwamba toa kwanza kibanzi ulichonacho ndipo utakiona cha mwenzio. Demokrasia anayoizungumzia Kakobe ianzie kwenye kanisa lake. Tuone kanisa kuu pale akiwa hayupo mtu mwingine akihubiri. Lakini sasa Kakobe akisafiri wanaweka TV pale. Huwezi kumuona, wanahabari nyinyi ni mashahidi, nendeni Dar es Salaam muone kama mtamuona Kakobe. Kakobe ana walinzi zaidi ya Magufuli. Kakobe ana ofisi ambazo unapita mpaka uende ukamuone zaidi ya 10 ndio ukamuone, na hapo hutamuona, utaishia kuwaona wasaidizi. Demokrasia anaizungumza wapi? Kwa sababu hana, mimi nasema kwamba hana legitimacy, hana kibali cha kuweza kuzungumzia mambo ya demokrasia na uhuru ambao yeye anasema kwamba haupo. Mimi nasema ndugu yangu Kakobe angeweza kuchagua afanye siasa, kazi ya Mungu imemshinda. Mimi naamini atakuwa mzuri sana kwenye siasa, na ya vyama hivi vitamchangamkia sana, au anaweza akiona vyama hivi havieleweki atafute cha kwake. Nchi yetu ni huru, inasajili vyama kila leo, tuna vyama zaidi ya vingapi? Mimi namtaka Kakobe aachane na neno la Mungu, kwa sababu kwanza wako wahubiri wazuri wameibuka, wanafanya kazi nzuri sana na kuliko usanii aliyokuwa anaufanya yeye. Yeye afanye siasa, atuachie tuigeuze Tanzania hii kwa paradiso chini ya kiongozi wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri anayoifanya.